Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni Ijumaa, ambapo ni kawaida yetu na desturi kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante. Ni Bwana aliyetupa maelekezo ya kwamba kila Ijumaa njooni kwangu kwa shukrani, shukrani zisizokuwa za kawaida ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wiki nzima, shukrani za kumwambia Mungu asante kwa ulioyafanya wiki nzima. Sasa tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba ni uhitaji wa Mungu, ni dimandi ya Mungu, ni kitu Mungu anachokitarajia kutoka kwa watu wake kwamba waende wamshukuru. Sasa ni vyema kila mtu ajue ya kwamba ni Bwana anakusubiria na ni Bwana ndo anayetaka hiyo asante kutoka kwangu na kwako. Na ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Sio ni mapenzi yetu kwa Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwetu, kwamba Mungu anahitaji shukrani zetu. Na ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo. Kila jambo liwe ni zuri liwe ni baya, shukuru kwa kila jambo, kwa maana Bwana anatuwazia yaliyo mema. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, na tunaona uthibitisho wake kwa Yesu mwenyewe vile alivyoonyesha kwamba alikuwa akisubiri asante kutoka kwa wale wakoma 10 aliowaponya. Anauliza, wapo wapi kenda? Mbona amerudi mmoja kushukuru? Je, walioponywa si 10? Mbona amerudi mmoja? Ni dhahiri ya kwamba Mungu alikuwa akitarajia ya kwamba watarudi katika hali ya kumshukuru yeye, na ndio maana akauliza wale ambao hawakurudi. Ni kama hivi leo wote ambao tutasikia, halafu kuna wengine watasema asante, kuna wengine watakaa kimya. Mungu atauliza wako wapi? Wako wapi? Hata wale kenda hawakujua kama wangeulizwa, waliona ni kitu cha kawaida. Hivi kweli mimi nitaulizwa? Mimi ni kama hivi wewe leo tunaposema hivi kwa tutaenda kuwa na maombi ya shukrani na sadaka za shukrani, nasema hivi hata mimi nisipotoa sadaka ya shukrani, hivi kati ya wote Mungu kweli anifuatilie mimi? Unaweza ukakuta wewe ndio unafuatiliwa, Mungu anakufuatilia, kwa sababu Mungu yeye anatujua sisi, ametuchora kwenye kitanga cha mkono wake, anajua mema aliyotutendea, anajua Mungu amekuepusha na ajali ngapi, anajua amekutendea mengi mema kwa namna gani. Unapoenda mbele za Bwana kushukuru, unatimiza matakwa ya mbingu ya kwamba watu wake na waende na kushukuru. Biblia inasema watu wako na wakushukuru, watu wako na wakushukuru, e Bwana. Unaona, Bwana anataka watu wake wakushukuru, ndio maana anasema watu wako na wakushukuru. Sasa cha ajabu sana, cha ajabu sana, tunaona shukrani Mungu anaieleza kwamba ndio inayotengeneza kesho yetu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukisikia mtu ana miaka mingi sana, moja ya sababu inaweza ikampelekea mtu akawa na miaka mingi hapa duniani ni kuwa na shukrani. Ukiachana na vitu vingine ambavyo Mungu amevielezea kama kumheshimu baba yako na mama yako, inaeleza kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikakupa miaka mingi na heri hapa duniani. Lakini moja ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikakupa miaka mingi sana, miaka mingi sana, na ukaona mema mengi sana ni kuwa mtu wa shukrani. Tutasoma maandiko. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari ule wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake, naye autengenezaye mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwamba yule anayetoa dhabihu za kushukuru anautengeneza mwenendo, anaitengeneza kesho yake, anaitengeneza amani ya kesho, anatengeneza afya ya kesho, anatengeneza uzima wa kesho. Kwa mwenendo wake anautengeneza yeye mwenyewe kwa kuachilia sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Biblia inaeleza kwa habari ya maombi ya shukrani vile ambavyo yana nguvu. Maombi ya shukrani yana nguvu kuweza kuutengeneza mwenendo wa baadaye. Kwa hiyo kila anayeomba maombi ya shukrani, kuna jambo fulani katika baadaye yake, kuna jambo fulani katika kesho yake anatengeneza. Na Biblia inaeleza ya kwamba unapozidi kushukuru, Kuna mambo mengine mengi pia unayatengeneza, kwa sababu tunaona yapo yaliyotengenezwa kwa shukrani tu. Tunamwona Yesu alitengeneza muujiza kwa shukrani. Miujiza mingapi tunaihitaji? Miujiza ya afya, miujiza ya amani, miujiza ya ushindi ya uchumi, miujiza ya ushindi katika majaribu fulani. Tunahitaji miujiza ya kila aina. Tunahitaji nini? Kama Bwana anaweza akatengeneza muujiza, akaongeza mikate wakala makutano, akaongeza samaki wakala makutano na kusaza, kupitia neno asante. Ipo miujiza mingi unaweza kuitengeneza kupitia neno asante siku ya leo. Ipo miujiza mingi unaweza kuitengeneza. Kitendo tu cha kusema Bwana Yesu asante, unafungua miujiza mikubwa kwenye maisha yako ambayo hutaweza kuipata kwa maombi mengine. Sio kila maombi yanaleta majibu. Sio kila maombi yanafaa kila sehemu. Kuna maombi ambayo ni dharura. Unahitaji uponyaji wa haraka. Yesu anahitaji Lazaro afufuliwe wakati huo. Anataka kufanya maombi ya dharura. Ni lazima aende mbele za Bwana kwa maombi ya shukrani. Aliposema asante, mbingu zikafungua, mbingu zikaachilia uzima, mbingu zikaleta uhai tena kwa Lazaro. Lazaro aliyekufa, alianza kunuka, akapokea uponyaji, akapona, akafufuka. Hata wewe, vitu vilivyoanza kuchoka, vitu vilivyoanza kufa, vitu vilivyoanza kunuka, biashara iliyoanza kunuka, amani iliyoanza kunuka kwenye ndoa yako, mambo ambayo yamekufa hukuyatarajia, shukrani itaamsha vitu vingi sana. Mtu anaweza akawa anahitaji ongezeko la kifedha, ongezeko la kiuchumi, unahitaji milango ya fedha kufunguka. Maana yake ni nini? Unaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unaenda kufungua milango katika ulimwengu wa roho. Unaenda kufungua milango ya kufanikiwa. Uchumi unafunguka, unafunguka. Na unapoenda kufunguka uchumi, unaenda kuona ongezeko kama la mikate ile ambayo Yesu aliiongeza, kama ya samaki ambao wale Yesu aliwaongeza kupitia shukrani yako. Kwa hiyo nataka tu uelewe ya kwamba tunapoenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu ni nini Mungu, mbingu zinatarajia kwetu. Lakini kikubwa zaidi, tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya yale tuliyoyaona yakitendeka kwetu. Kuna mambo mengi sana tumeona yakitendeka. Kuna uhai, kuna furaha, kuna amani. Ile tu kwamba leo tupo hai, ile tu kwamba leo unanisikia leo, inamaanisha mimi na wewe tupo hai. Katikati hapa kuna wengi wamekufa, katikati hapa kuna wengi wamepata ajali, katikati hapa kuna wengi walikuwa na viungo vyao ghafla hawana. Yaani unakuta mtu ghafla hana mkono, hana mguu, ghafla tu. Lakini mimi na wewe leo unanisikia na mimi ninaongea. Maana yake ni kwamba mimi nayeongea na wewe unayenisikia wote ni wazima. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Tunamshukuru Mungu kwa yote, kwa yote. Lakini hizo ni vita ambazo tumeziona Mungu akitushindia. Vita ambazo hatujaziona kwa macho yetu ya damu na nyama ni nyingi zaidi. Mungu amejidhihirisha katika vita isiyoonekana kwetu, vita kubwa isiyoonekana nyingi mno Mungu amejidhihirisha. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumwambia Bwana asante. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu asante. Yale uliyotenda maishani mwetu ndani ya wiki hii ni makubwa. Hatuwezi kukaa kimya, hatuwezi kukaa kimya. Hatutaki kuwa kama wale kenda. Tunahitaji kuwa yule mmoja aliyekuja kusema asante. Nataka twende mbele za Bwana tukamwambie Bwana asante. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru kwa yale mambo makubwa ya ajabu tusiyoweza kuyasema tukayamaliza, uliyoyatenda ndani ya maisha yetu, tuliyoyaona, lakini pia na yale ambayo hatujayaona. Mungu umetenda miujiza ya ajabu. Roho Bwana, angalia vile ambavyo umetuongoza, vile ambavyo umetulinda, vile ambavyo umetutia nguvu. Roho Vile ambavyo umetuuisha, vile ambavyo umetupa muunganiko, connection, divine connection, vile ambavyo umetupa neema mbele za uso wako. Mungu uliye hai, tunayo sababu ya kuja mbele zako na kusema asante. Asante kwa ajili ya vile ambavyo tumeviona kwa macho yetu, lakini tunakushukuru kwa yale mambo mengi makubwa ambayo hatujayaona kwa macho ya damu na nyama, lakini umetupigania tulipolala, tulipoamka, tulipotembea. Umetuokoa na ajali nyingi, na ndio maana tupo salama. Hizo ajali zingine hatukuziona, lakini Mungu ulizifanya zitupishe tukae mbali na hizo ajali, ukatufanya kuwa salama. Tunayo sababu ya kuja mbele ya uso wako katika kiti chako cha enzi tukisema Bwana asante, umetutia nguvu, asante, umetuponya, umetupa afya, umetupa amani, umetupa ushindi. Bwana Yesu asante, tunakushukuru wewe, wewe peke yako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta mabichi uliyoyaachilia ndani yetu wiki nzima. Tumeona kutetewa na wewe, tumeona kubarikiwa, tumeona kuinuliwa. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Mungu uliye hai, ututengenezee mwenendo wetu wa baadaye. Lakini tunakuja kwa lango la shukrani, tunakushukuru e Bwana. Umesema ingieni nywani mwangu kwa kushukuru. Mungu uliye hai, tunakuja kwa kusifu na kushukuru vile ulivyovitenda ndani ya maisha yetu ni vikubwa sana. Asante kwa afya uliotupa, asante kwa uzima uliotupa, asante ulivyotutunza sisi na familia zetu, asante kwa utunzaji uliofanya sisi na malango yetu. Tumekuwa salama kwa ajili ya neema uliyoachilia kwetu. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Mungu uliye hai, zipokee sadaka zetu za shukrani tunazoziachilia kwa yale mambo yote makubwa na ya ajabu uliyotenda maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, sadaka ya shukrani. Tunaenda kuiachilia hiyo sadaka mbele za uso wa Bwana, tukimwambia Bwana asante. Utaiachilia sadaka yako ya shukrani kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.